Tunashukuru Mungu kwa uweza wake wa kutuwezesha kufika siku ya leo. Na basi karibuni sana katika viwanja vyetu vya mikutano hii. Sasa leta mawazo hapa ili ukisoma, nikisema fungu unasoma hiyo.
17:17.
17:17 Yohana.
Watakase kwa ile kweli,
Yesu anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli.
neno lako ndiyo kweli.
Tuliangalia jana neno la Mungu, na ndio sababu Yesu anasema ya kwamba kumbe tunapaswa kuliamini neno la Mungu, kwa sababu kutokana na hilo neno la Mungu basi sisi tunapata utakaso, tunafanyika wema machoni pa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wewe na mimi kama tunahitaji kupiga hatua kila siku tusonge karibu na Mwenyezi Mungu, tunahitaji kuboresha maisha yetu. Kuna mambo katika maisha tunataka kuyaachana nayo. Jambo ambalo wewe unapaswa kufanya ni kwamba uiamini neno la Mungu, kwa sababu hilo litaleta utakaso. Na Zaburi anaiweka vizuri kwamba ni njia ya na ni mwangaza katika njia zetu. Nipe 119 105 Zaburi. Ungekuwa ulifika zamani.
Nilifika kitambo.
Soma sasa.
119, 115.
Soma.
Neno lako ni taa ya miguu yangu
Anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
na mwanga wa njia yangu.
Sasa kama wewe unatembea, unahitaji mwangaza ukuangazie, ni neno la Mungu. Ni nini hiyo? Maisha gani? Unatembea kwa namna gani? Unahitaji mwangaza ukumulikie, ili ya kwamba njia yako isije ikakuelekeza mahali pasipofaa. Na ndio sababu jioni ya leo tutakuwa tunaangalia ya kwamba je, vita hivi vyote ambavyo vinaendelea katika ulimwengu huu, haswa sana vita vya kiroho, sio vita vya mwili na damu, lakini tutazungumzia vita vya kiroho ambapo kwamba chanzo chake ni dhambi. Tunaulizana swali ya kwamba hii dhambi ilitokea wapi? Ilikuwa kwaje kwamba Mungu mtakatifu aliyeumba vitu vyote vitakatifu na kwa ukamilifu wa wakati, ilikuwa kwaje kwamba kukatokea na uovu na kukawa na maovu, na leo hii tunashuhudia madhara na makovu ya dhambi katika ulimwengu wetu wa kisasa? Ndio swali ambalo tunataka tuangalie jioni ya leo tunapokuwa tunachambua Biblia na kuendelea mpaka tufike mwisho wa kipindi hiki siku hii ya leo. Na kabla hatujaenda mbali, naomba unipe 12 aya yake ya 7 hadi 9, kitabu ni Ufunuo. Nataka tuangalie mama wa vita vyote ambavyo vinaendelea katika ulimwengu wa kisasa. 12 mstari wa 7 hadi 9, kitabu ni Ufunuo.
Kulikuwa na vita mbinguni,
Anasema kulikuwa na vita mbinguni,
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda,
pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Yule joka akatupwa,
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi,
yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema,
Kisha nikasikia sauti juu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake,
sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu,
kwa maana ametupa chini mshtaki wa ndugu zetu,
yeye washitakie mbele za Mungu wetu
yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
mchana na usiku.
Katika aya hizi ambazo tumesoma, nataka uzingatie mambo fulani. Jambo la kwanza ni kwamba kulikuwa na vita, lakini vita hivi vilizuka wapi? Kama tulikuwa tunasoma pamoja, vita hivi vilianzishwa wapi? Mbinguni. Biblia inasema ya kwamba vita vilianzishwa mbinguni, na aliyeanzisha vita anaitwa joka. Na alipoanzisha vita mbinguni, Biblia inasema ya kwamba akatupwa hata chini, akatupwa chini. Na tangazo likatangazwa mbinguni ya kwamba sasa kumekuwa uokovu, kwa maana mshtaki wa ndugu zetu ametupwa. Sasa tunajaribu kuangalia swala hapa ya kwamba sasa dunia inapoumbwa, unaposoma kitabu cha Mwanzo unapata ya kwamba Mungu anapofanya uumbaji 31 aya 31 Mwanzo 1 anasema, natazama vitu vyote, nipe hiyo aya. Mungu anasema vyote vilikuwa ni vikamilifu.
Mungu akaona kila kitu alichokifanya,
Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana.
na tazama, ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Yes. Mungu anapoangalia vitu vyote alivyovifanya ni vyema sana. Lakini sikia, Ufunuo anasema ya kwamba vita vikaanza mbinguni. Sasa swali, tunaposoma kitabu hiki cha Ufunuo, sasa inaibuka maswali ya kwamba vita vinaanzaje mbinguni? Vita hivi tena vitoke mbinguni na vishuke chini duniani. Ilikuwaje ya kwamba Mungu aweze kuwa ni Mungu mkamilifu na kwa utakatifu wake inakuwaje kwamba vita tena izuke mbinguni? Shetani na malaika zake walifikaje mbinguni? Ndio swali tunauliza jioni ya leo. Shetani kola na mwiku. Jana nilisema hii ndio lugha ya watu wataongea huko. Haleluya. Hey, yani shetani alifikaje mbinguni na malaika zake? Na sisi tunajua mbinguni ni malaika watakatifu na Mungu mtakatifu. Yanaibuka maswali kwamba na shetani alitoka wapi? Maswali kama haya ya kwamba je, Mungu alimuumba shetani? Mambo kama hayo tunajiuliza. Na sasa tunajiulizaje ya kwamba mbona Mungu hakumwangamiza shetani na malaika zake baada ya kugundua kwamba hawa ni shetani? Mbona Mungu asingewaangamiza? Kwa nini shetani alikuja katika dunia hii? Ndio maswali ambayo nataka tunapoendelea kuangazia, tunapoendelea kuchambua mambo haya, tuweze kuangalia majibu katika maswali haya ya kwamba mbona kuna shida na mateso katika dunia yetu ya sasa, wakati Mungu aliviumba vitu vikiwa vikamilifu. Kama Mungu ni mwema, mbona basi dunia yetu ni mbaya kiasi hiki? Mbona dunia ina shida kiasi hiki? Saa hii tunaongelea mambo ya njaa, tunaongelea mambo ya corona na mambo mengine yamekuwa mengi, shida zimekuwa mingi. Kwa nini? Wakati Mungu ni mwema, wakati Mungu ni mkamilifu. Tofauti hizi zilitoka wapi? Ya kwamba palipokuwa na furaha sasa kuna huzuni, penye raha sasa kuna maumivu, penye kuna chakula sasa kuna njaa, penye kuna uzima kumetokea kifo. Mambo haya yalitokea wapi? Wakati Mungu anatoa upendo na mibaraka, shetani huleta chuki na dhiki. Ndio sasa tunajiuliza ya kwamba ilikuwa kwaje mambo haya yatokee, mambo haya yawepo, maovu yatokee. Ni nani anayewajibika kwa maovu yanayoendelea katika ulimwengu? Je, ni Mungu au ni shetani? Ni nani anayewajibika? Ni nani anafaa kujibu maswali ya mashaka na matatizo ambayo tunapitia katika dunia hii yetu ya leo? Matendo dhahiri yanaonekana ni matendo ya shetani. Mungu anasema ya kwamba yeye ni Mungu wa upendo, na anasema ya kwamba ametupenda kwa upendo wa milele. 31 aya ya 3 Yeremia, nipe hiyo aya. Anasema ya kwamba yeye ni Mungu anayetupenda kwa upendo wa milele. Sasa inakuwaje mambo haya tunayahisi, mambo haya tunayaona, yanatuletea hofu na shaka na mateso yanakuwa mengi? Nipe aya 31 mstari wa 3 Yeremia inasema,
33 inasema, Bwana alinitokea zamani
Bwana alinitokea zamani akisema, naam,
akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele,
nimekupenda kwa upendo wa milele,
ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu.
ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Bwana anasema ametupenda kwa upendo wa milele. Sasa kama Mungu ni upendo, Inakuwaje ya kwamba leo tunashuhudia makovu ya dhambi? Inakuwaje kwamba leo tunaumia? Inakuwaje kwamba leo kuna mambo tunayoshuhudia ambayo ni dhahiri na wazi ya kwamba hayatokani na upendo? Na ndio sababu unaweza kuwa umekaa, unapopitia hali fulani ya machungu, unaanza kujutia, unasema huenda Mungu amenikasirikia, huenda Mungu sasa amenichukia, huenda Mungu sasa hanipendi tena. Mungu anasema anakupenda kwa upendo wa milele. Ili ya kwamba tubaini mambo haya, lazima tugundue ya kwamba chanzo cha mambo haya ni kwamba vita vilianza mbinguni. 5 mstari wa 8 Petro ni wa kwanza anasema, jihadhari maana shetani kama simba angurumaye. Nipe hiyo aya msomaji. 5 mstari wa 8 kitabu ni Petro wa kwanza.
Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi
Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu amumeze.
kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Sasa niwaulize tu swali rahisi. Leo ungesikia ya kwamba simba amefunguliwa katika park moja hapa na anazunguka zunguka hapa Mara, wangapi wangefika kwa mkutano siku ya leo? Usikie tu tangazo litolewe ya kwamba watu mjihadhari, simba amepotelea tu hapa Mara. Wangapi wangefika katika mikutano? Hakuna ambaye angefika, na kama angefika angefika, lakini ana wasiwasi ya kwamba anytime chochote kinaweza kutokea. Lakini kwa taarifa yako jioni ya leo, nataka nikufahamishe ya kwamba kuna simba anayenguruma, anayetafuta mtu mmoja aweze kummeza, naye ni shetani audanganyaye ulimwengu tangu zamani. Anazunguka zunguka, hata katika mikutano hii anazunguka zunguka, hata katika mambo haya tunapokuwa tunajishughulisha na habari za Injili, yeye yuko hapa anazunguka zunguka, anamtafuta mtu amumeze. Na kwa sababu shetani anazunguka zunguka, wewe na mimi tunapaswa kujua huyu shetani ni nani, alitokea wapi, ili ya kwamba tunapojaribu kumpinga tupinge yule tunayemfahamu. Unajua huwezi kupigana na adui usiyemjua. Tokea wapi, anatumia mbinu gani, na ni kwa namna gani tunaweza tukamkabili. Kwa jinsi tu ya kumtambua huyo shetani na njama na hila zake, ndio ambapo tutaweza kuwa na uwezo wa kuweza kumpinga jinsi ambavyo neno la Mungu linasema. Otherwise tutakuwa kama Waluhya ambao wanashinda wakimurisia shetani ambaye harisiki. Hiyo unaweza risi ya kitu ambayo imekurisia tayari. Hiyo hujaelewa, utaelewa ukifika mbinguni. Ndio unaona wengine wakatunga nyimbo wakaanza kuwafundisha watoto ati akija pande zote kanyaga. Akija mbele yako kanyaga, akikuja nyuma kanyaga. Alafu wanasema kanyaga kanyaga kanyaga, wanazunguka. Yaani kwa sababu watu wengi sana hawajafahamu mbinu na namna huyu mtu anafanya kazi yake. Sasa unashinda unapigana na kitu usichokielewa. Na ndio sababu Mungu kwa upendo wake anajaribu tuweze kuelewa ya kwamba shetani alitoka wapi na kwa nini Mungu alimruhusu kuja duniani. Kwa nini Mungu amruhusu aje katika dunia yetu? Ni kwa sababu Mungu anatuambia ya kwamba,
Alikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
anasema, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima wangu mtakatifu, umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto, ulikuwa mkamilifu.
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika
Tulia kidogo. Biblia inasema ya kwamba alikuwa mkamilifu. Yeye alikuwa mkamilifu, maana Mungu aliviumba viumbe vyote vikiwa vikamilifu. Sasa kama aliumbwa akiwa mkamilifu, ilikuwaje ya kwamba maovu yakaibuka ndani yake? Ilikuwa kuwaje ya kwamba sasa akabadilika tena wakati aliumbwa akiwa mkamilifu? Na ndiyo sababu Mungu alipokuwa anaumba, alituumba na aliviumba viumbe vyote vikiwa na uhuru wa kuchagua.
Wewe pamoja nami, nasi tukaumbwa katika jinsi hiyo ya kuwa na uhuru wa kuchagua. Unaonaje ukuwe na mtoto na mtoto wako ni kama robot? Unajua Mungu hakuumba robots, lakini ukuwe na mtoto ambaye yeye ni kama robot. Mnajua robot? Yaani iko programmed. Ukitaka akule unasema tu, pengine ungemuita Robi. Robi, enda ukule. Inaenda inakula. Robi, enda unawe sasa. Inaenda inanawa. Robi, kuja ulale. Inakuja inalala. Robi, amuka sasa. We Robi, Robi. Alafu pia umeprogram inakwambia mami nakupenda. Daddy nakupenda. Umeprogram. Unaonaje? Na ni huyo ati ndio mtoto wako. Mami, unaona kama hiyo ni mzuri? Unaweza furahia kuwa na mtoto ambaye ni robot? Yaani kila mtu anapenda ya kwamba kama ni kupenda, upende tu kwa hiari, kwa kupenda wewe mwenyewe uchague kutoka ndani yako. Na ndivyo Mungu alivyoumba. Aliumba viumbe vyake vimupende na kumheshimu na kumwabudu kwa upendo, si kwa kushinikizwa, si kwa kulazimishwa, lakini kwa hiari umpende tu. Unaonaje siku moja Joan ako hapo, acha nitumie Joan mfano. Yule mchumba wako, okay, sijui kama uko naye, lakini yule mchumba wako usikie siku moja anakuja ana propose na gun. Akwambie nioe ama nikuue. Sasa ukioleka kwake utaoleka kwa kumpenda ama kwa kulazimishwa? Unaonaje hiyo ndoa? Hakuna ndoa hapo kwa sababu umelazimishwa. Na ndio Mungu wetu hakutaka ya kwamba viumbe vyake vimuabudu kwa jinsi ya kulazimishwa, na ndio sababu akamuumba, akaviumba vikiwa na uhuru wa kuchagua. Na hakuna uhuru ikiwako kwamba hakuna uhuru ya kuchagua mabaya. Kama ni uhuru wa kuchagua, inamaanisha ya kwamba basi unaweza chagua mabaya pia, ni option. Na ndio maana ya kwamba hata katika mikutano hii kuna mambo ambayo yatakuwa wazi kabisa, yatakuwa yamejulikana kabisa ukweli katika neno la Mungu, lakini wewe kufuata huo ukweli ni uchaguzi wako, utafanya mwenyewe. Hata wengine kufika katika mikutano hii ni kwa sababu umechagua kabisa ufike katika mikutano hii. Hata kusikiliza tu sauti hii ni wewe unafanya uchaguzi, uhuru wako wa kuchagua ya kwamba nitahudhuria, nitafika, nitasikiliza neno la Mungu. Haulazimishwi, hakuna mtu anayekulazimisha, kwa sababu ni uhuru wa kuchagua. Mungu anaturuhusu ya kwamba tuweze kumchagua kwa hiari. Alitaka malaika kumtumikia na kumtii kwa hiari yao kutokana na upendo wao kwake, si kwa sababu wamelazimishwa. Na ndio sababu unaona shetani huyu ambaye huyu ni malaika, mstari wa 15 imetuambia katika Ezekieli 28, amesema ya kwamba ulikuwa mkamilifu katika njia zako ulikuwa mkamilifu mpaka siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Na ndio sababu unaona ukichukua kuna hii matunda, kuna hii tunapanda huku wimbi, tunapanda wimbi huku kwetu Kakamega. Ukichukua wimbi, wimbi hii inatengeneza nini? Wimbi inatengeneza uji, si ni kweli? Lakini hii wimbi pia zinaweza tengeneza pombe. Sasa utalaumu Mungu kwa kutengeneza wimbi ama utajilaumu wewe kwa kuchagua kutumia wimbi ya Mungu mzuri kwa kutengeneza pombe? Umeelewa swali? Utamlaumu Mungu kwa sababu ukiambia Mungu wewe ni mbaya Mungu kwa sababu ulitengeneza wimbi, ndio sababu tuko na pombe. Wakati wimbi chana inaweza tengeneza nini? Uji, watu wakakunywa. Sasa ndio sababu unaona ya kwamba Mungu, wewe ndiye unachagua ya kwamba mimi nitafuata njia za Mungu, nitafanya kuwa mtiifu, nitafuata maagizo ya Mwenyezi Mungu kwa hiari, kwa kutumia uwezo uliopewa na Mwenyezi Mungu wa kuchagua. Ukichagua vibaya, utaishi kwa hayo matokeo ya uchaguzi wako mbaya.
Kwa hivyo hakuna sababu yoyote iliyomlazimu Lucifer kupigana na Mungu wake. Unapoangalia mazingara ya mbinguni yalikuwa na ukamilifu kabisa, yalikuwa mazingara mazuri, lakini yeye akachagua kupingana na muumba wake. Si kwamba alishinikizwa na mazingara, mazingara yalikuwa sawa, lakini Lucifer akapingana na muumba wake. Hana sababu yoyote ambayo angeweza kutumia kusema ya kwamba yeye anapingana na Mungu wake kwa sababu ya kutokana na mazingara. 17 anasema moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako. Kumbe kwa sababu ya uzuri wake moyo wake uliinuka, akawa na kiburi ndani yake. Uzuri wake ndio ulimfanya akaonekana. Na ndio sababu unaona ya kwamba hata leo hii watu wanapopata madaraka kidogo, wakawa na uzuri kidogo, wakawa na nafasi fulani katika jamii, wanaanza kumsahau Mungu. Hiyo ni tabia ya shetani. Hebu angalia jirani yako. Anakaa kama mtu mwenye ameanza kumea kiburi ama ako vizuri. Unajua kuna watu wakati ako katika hali ngumu fulani anampenda sana Mwenyezi Mungu, anampenda sana mambo ya Mungu, lakini anapoanza kuinuka kidogo, anapoanza kubarikiwa kidogo, anapoanza kuonekana mzuri kidogo, manguo anaanza kubadilisha, wardrobe iko vizuri, anaanza kuwa jeuri, anaanza kuwa na dharau. Maneno kama haya ya Mwenyezi Mungu hana haja nayo. Uzuri unapoonekana ndani yako, kiburi inaanza kumea, hata kanisani hufiki, unakuja kwa kuchelewa, unanyata polepole, hauna haja, hausikilizi watu. Sasa wewe umefikiria umefika. Hata shetani alifika level hiyo. And that is why alianguka, kwa sababu ya kufika hiyo level. That's why naambianga Mungu anisaidie. Hata Daudi alisema usinipee mingi sana, kwa sababu naweza kuwa nayo mingi na nikusahau. Na akasema lakini pia usiniwache huku chini sana nikadharauliwa, watu wakakudharau. Ombanga Mungu ukue hapa katikati. Iko mtu kila siku akiamuka asubuhi ni kusema Mungu nataka unisaidie. Yaani yeye anatakanga tu apande juu, ati kwa vile wanaimbanga kanisani kwao ati kila siku napanda juu. Hatupandi juu katika kila maneno. Iko ingine unabaki hapo katikati. Na ndio sababu Biblia inasema ya kwamba moyo wake uliinuka kwa sababu ya uzuri wake. Kukaonekana mabadiliko, ukatili, chuki, kutamani, wivu, ubinafsi, kiburi kikamjaa huyo Ibilisi. Sasa akabadilika kutoka Lucifer akawa yeye ni Ibilisi na shetani. Na ndio sababu akaanzisha vita huko mbinguni. Nataka uangalie ya kwamba ilikuwaje, ni nini hicho kilimsukuma. Nataka unipe aya katika 14, unipe 12 hadi 14, kitabu ni Isaya 14, soma 12 twende mpaka 14 ya Isaya. Napomalizia
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
anasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyeangusha mataifa.
ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi! Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliowaangusha mataifa! Nawe ulisema moyoni mwako,
Sasa sikiliza vile alisema moyoni mwake.
nitapanda mpaka mbinguni,
Akasema nitapanda mpaka mbinguni,
nitakiinua kiti changu juu kuliko,
nitakiinua kiti changu juu ya kila nyota ya Mungu,
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano,
nitaketi juu ya mlima wa mkutano,
katika pande za mwisho za kaskazini.
katika pande za mwisho za kaskazini.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Nitafanana na yeye aliye juu,
Lakini utashushwa mpaka kuzimu,
lakini utazushwa mpaka kuzimu.
mpaka pande za mwisho za shimo.
Ndiyo.
Wao wakuonao watakukazia macho, watakuangalia sana, wakisema, je, huyu ndiye aliyeitetemesha dunia?
Wakisema, je, huyu ndiye aliyeitetemesha dunia?
Huyu ndiye aliyetikisa falme, aliyeufanya ulimwengu ukiwa, akaipindua miji yake, asiyewafungua wafungwa?
Hata waachia tu hapo, tasoma mwenyewe umalize.
Kwisha.
Ati kwamba yeye alisema kwa moyo wake. Yaani ukisoma kwa Kiingereza inasema I, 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 na kwa lugha yetu ya nyumbani nasema buwesese bwa mwingilamu. Ngapo wanaelewa hiyo? Buwesese, yani kukhweyenyela.
Kujitakia. Ndio unaona anasema nita, nita, nita. Kila kitu anasema nitajiinua, nitapanda, nitaketi, nita. Sasa kuna watu wana tabia kama hiyo ya kujitakia, yaani anajitakia. Hiyo ndiyo ilikuwa chanzo cha huyu malaika kuanguka kutoka mbinguni. Tunapomalizia ni kwamba wewe pamoja nami tujihadhari tusije tukafikia kiwango hicho cha kusema kila wakati nita, nita. Hiyo ndio hali ambayo inawazusha watu kutoka katika nafasi zao, kwamba anajitakia kila kitu anachofanya ni kwa sababu ile hali ya kutotosheka ikamuingia ndani mwake. Sijui kama wewe umeanza kudevelop hiyo ugonjwa ya nita. Kuna ugonjwa moja ya nita. Mwambie jirani yako hii ugonjwa ya nita isikushike. Kwa sababu hii ni mbaya kuliko corona. Mwambie, unajua umenyamaza, nimesema mwambie. Hii ya kusema nita ni mbaya kuliko corona. Na hiyo ndio inavunja hata familia, inavunja hata ndoa. Mwalimu wa familia anaendelea kufundisha mambo ya kifamilia. Yaani ile hali ya kujitakia tu, mtu anataka mambo yake yote ya kwetu ni yeye, anajitakia. Hata makanisa mengi yamevunjika kwa sababu ya nita. Na ndio chanzo cha maovu yote, maovu, uovu ukaonekana mbinguni kwa sababu ya hiyo. Na ndio sababu Mungu akamzusha, akamtupa chini, kwa sababu hangeendelea kuacha akachanganyike na malaika wengine wasioasi. Ukichukua maembe ile imeoza kidogo na uweke kwa maembe mzuri, nini inafanyika kwa hiyo maembe mzuri? Kwa nini itaoza na hii ilikuwa maembe moja tu ndio imeoza? That is the problem of sin. Ndio shida ya dhambi. Inapokuwa katikati yetu inamea polepole na inasambaa. Kesho tutaendelea kuangalia somo hili na mengine, tuweze kuona ya kwamba kwa sababu tumegundua chanzo cha dhambi ni kwa sababu ya kutokana na malaika aliyejitakia, aliyekosa kutosheka na kila ambacho Mwenyezi Mungu ameweka, na kwa sababu ya hali ya kutotosheka ikamsukuma mpaka uovu ukaonekana ndani yake, akamea kiburi na sasa akatupwa, na ndipo akaingilia katika bustani ya Edeni akawakuta wazazi wetu wa kwanza wakiwa vulnerable, akajua kwamba sasa nitaingia hapa ili niwachanganye, niwatoe kwa muumba wao. Na ndipo sasa uovu umefikia maeneo haya, na vita hivi vinaendelea mpaka wakati huu, vita vinaendelea. Sasa tunapoendelea kujifundisha tutaangalia tuone siri ya kushinda vita hivi ni gani, na ni upande gani upigane ukiwa upande gani, na ni silaha gani wewe nami tunafaa kuvaa ili ya kwamba vita hivi vinapoendelea tusije tukajikuta ya kwamba tunasupport timu ambayo inaenda kulose. Leo unaweza support timu ambayo ni ya kulose. Najua kuna supporters hapa wa matimu mbalimbali, wacha nisizungumzie hiyo, naweza haribu appetite ya kusikia mahubiri. Lakini wengine wana support timu ambazo ni za kulose, mpaka wamebandikwa majina. Dennis, unawajua hao? Hey, wewe una support timu gani? Kwa sababu iko timu moja ambaye captain wake alipoteza huko juu na aliposhuka akaendeleza vita. Huenda ukawa una support timu ambayo itapoteza. Lakini leo tumeangalia tu chanzo cha huyu shetani na hali yake ya kutotosheka na akapoteza nafasi yake. Sasa usije ukawa ya kwamba utaendelea kusupport timu hii, ama usije ukapigana vita ambavyo haujui chanzo chake, ukawa wa kwamba wewe unashiriki vita ambavyo hauelewi vinatoka wapi na vinaelekea wapi, ili ya kwamba tuweze kumpinga huyu shetani, ili tuweze kumpinga huyu mwovu ambaye ametusababishia madhara na makovu ya dhambi tunayoyashuhudia. Ni vizuri tuelewe alitoka wapi, anapiganaje na ni jinsi gani tunaweza tukamshinda. Sasa kama unatamani kushinda, usikose kesho. Kama nia yako ni kutaka kushinda, usikose kesho. Maana kuanzia kesho kwenda mbele, sasa tunataka jinsi ya kushinda Vita hivi na upigane ukiwa sehemu gani? Bwana awabariki sana. Hebu na tuombe. Mungu wa mbinguni, mtakatifu, Mungu unayeishi milele, neno lako limesikika kwetu na tumetambua kwamba chanzo cha dhambi na maovu ni kwamba ilitokea huko mbinguni katika malaika mmoja aliyetaka kujiinua, na hali hiyo amewasababishia wanadamu. Sasa leo hii tunashuhudia makovu ya dhambi na wengine tunashiriki dhambi ambayo sisi hatukupangiwa kushiriki, lakini kwa sababu ya uhuru wa uchaguzi wetu tunautumia vibaya na tunachagua kutenda yaliyo maovu mbele zako. Lakini asante kwa sababu neno lako limefika kwetu, utuongoze ili tunapofanya maamuzi yetu kila siku tuutumie uhuru wetu wa kuchagua, tuchague uzima wa milele. Mikutano hii inapoendelea, guza mioyo yetu ili tukuelekee, na hatima ya mambo yote tuone utukufu wako ujapo mara ya pili. Bariki mwalimu anayekuja tena katika kipindi cha familia, ili yote yatendeke kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu tunaomba. Amen.